لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أحبابي في الله، أولا أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله عز وجل، فإن الفوز لا توجد إلا بتقواه. قد ثبت ذلك في كتابه الكريم بقوله: إن للمتقين مفازا. وقال أيضا: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. أحبابي في الله, mwanzo yote nakuhusieni pasi na kusahau kuihusia nafsi yangu kwenye swala zima la kumcha Allahu jalla waala. Hakika ya taqwa, ucha Mungu, kwamba kufuata yale ambayo Allahu jalla waala anayoyataka na kuacha yale ambayo yasiyomridhisha Rabbuna tabaraka wa taala, ndio jambo ambalo lililokuwa pekee kwa binadamu litakaloweza kumpa mafanikio katika mgongo wa ardhi, na vile vile litakaloweza kumpa mafanikio endapo atakapokuwa mbele yake subhanahu subhana. Ahbabu fillah, khutbatuna al-yawm, khutuba yetu hii ya leo, tukumbushane makanatu sahabati fil islam, nafasi waliokuwa nayo maswahaba katika Uislamu, katika dini ambayo tuliyokuwa nayo, dini ambayo hatakubali Allah jalla waala siku ya kiyama dini nyingineyo isipokuwa huu Uislamu. Maswahaba wale ambao waliosuhubiana na Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, wale ambao waliokuwa wakikaa na Mtume wakishauriana na Mtume, wakiwa wanapanga hili na lile na Mtume katika kuendesha Uislamu mbele, maana nafasi yao ni ipi? Ma makanatuhum, nafasi yao ni ipi katika Uislamu? Makanatu sahabati fil Islam, nafasi ya masahaba katika Uislamu, katika dini ambayo tuliyokuwa nayo, dini ambayo aliyekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo amewalingania watu katika dini hiyo kwa muda wa miaka 23. Je, nafasi ya maswahaba ya wale ambao waliokuwa wakikaa na Mtume ni ipi katika Uislamu huu tuliokuwa nao? Kwamba nafasi yao ni kutajwa tu basi maisha, au wana nafasi yoyote katika Uislamu kutokana na juhudi zao, jitihada zao walizozifanya katika kuendesha mbele Uislamu? Makanatu sahabati fil Islam, nafasi ya maswahaba katika Uislamu. Ahbab fillah, kwanza ni vizuri sana na ni vizuri zaidi kutambua kwa maana ya sahaba ni nini. Tuliposema sahaba ni upi? Tunapotaka kujua nafasi zao katika Uislamu masahaba, basi ni vyema zaidi kwanza kutambua huyo sahaba ni nani. Taarifu sahabi, maana ya sahaba, maana Kullu man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Tunaposema sahaba tunamaanisha kwa kila yule ambaye aliyepata bahati kukutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kukutana kwake mu'minan bihi, hali ya kumwamini kwamba amekutana na Mtume, lakini pia amemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba wewe ni mtume wa haki. Huyu tunamnasibisha na sahaba. Lakini wamata ala alislami, na akafa juu ya Uislamu katika maisha yake yote, akawa anabaki na imani hiyo kwamba Muhammad ni mtume wa kweli na dini ya haki ni Uislamu, akawa katika mazingira hayo mpaka kufa kwake, huyu anahesabika kwamba ndio sahaba. Fa huwa sahabiyu, huyo ndio sahaba. Ahbab fillah, maana ya sahaba ni kila ambaye aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio kukutana naye tu basi huyu ni Muhammad imetosha. Mu'minan bihi, hali ya kuwa anamuamini kwamba wewe ni mtume wa haki, kamuamini. Wa mata ala dhalika wa mata ala alislam, katika maisha yake yote akawa anaishi katika mfumo ambao wa kumwamini mtume, wa kuishi na dini ya Uislamu, akafa katika hali hiyo. Huyu ndio sahaba tunayemhesabu. Nafasi yake ni ipi katika Uislamu? Sahabio, sahaba. Na hapa tunatoa baadhi ya maana ya kusema kwamba kila ambaye aliyemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kweli, lakini kuna wengine ambao hawajamuona Mtume wakiwa katika hali ya upofu, macho hayaoni. Huyu tunamhesabu vipi? Kullu man laqiya nabii, kila aliyekutana naye, amekutana na Mtume, awe macho yake anaona vizuri au ni vizuri, lakini akamwamini akafa katika hali hiyo, fa huwa sahabi, huyu ndio sahaba tunamhesabu. Makanatu sahaba fil islami, nafasi ya masahaba katika Uislamu. Babu fillah, waqad athna Allahu ta'ala ala sahaba, hakika Allah jalla waala amesifia na vile vile ameonesha ubora na fadhila za masahaba katika Qur'ani. Faqala, akasema Allahu jalla waala, as-sabiquna al-awwalun, wale watu wa mwanzo waliotangulia kuingia katika Uislamu, min al-ansari, min al-muhajirina wal-ansari, miongoni mwa muhajirina, kwa maana miongoni mwa wale ambao waliotoka Makka kuingia katika mji wa Madina kwa ajili ya kuinusuru dini yao, kunusuru imani zao walizokuwa nazo kutokana na kubanwa katika mji wa Makka. Lakini wal ansari, na wale ambao walimnusuru mtume wakampokea mtume na kumlinda, ambao ni watu wa Madina. Walladhina tabauhum biihsani, na wale ambao waliwafuata hao kwa wema, radhiallahu anhum. Kwanza Allah amewaridhia watu hao kwamba Allah yuko radhi na hao ambao waliotoka katika mji wa Maka kwenda Madina, na vile vile wale ambao waliompokea mtume katika mji wa Madina, Allah yuko radhi nao watu hao. Lakini waradhu anhu, na hao wamemridhia Allah, wameyaridhia yale ambayo walioahidiwa kwamba nyie mtapata hichi na hichi, fungamaneni katika jambo hili, Allah atawalipa hili na hili. Waradhu anhu, na wao wamemridhia Allah subhanahu subhanahu. Ahbab fillah, waqala, na vile Allah jalla waala amesema katika kuwasifu masahaba, katika kuonesha fadhila za masahaba katika mgongo wa dini ya Kiislamu, anasema laqad radiyallahu anil mu'minin, hakika ameridhia Allah kwa waumini, idh yubayyi'unaka tahta shajara, pindi walipokuwa wakifanya makubaliano nao chini ya mti. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah yeye akatambua yale yaliyokuwa ndani ya mioyo yao, akatambua ukubwa wa imani zao juu ya kuipokea dini ya Uislamu na juu ya kukupokea wewe mtume, alitambua hilo Allah jalla waala. Fa anzala sakinata alaihim, akateremsha utulivu kwa wao, wa athabahum fathan qariba, ama tenginecho akawapa taarifa, akawapa habari ya ufunguzi wa karibu mno utakaopatikana, kwamba ufunguzi wa mji wa Maka. Kikubwa tulichokiangalia katika aya zote, Allah jalla waala yuko radhi na watu hawa ambao ni maswahaba tuliyosema, kwa kila aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini akafa katika hali hiyo. Ubora wao kwanza ameanza kuonesha Allah jalla waala kwa kusema Allah yuko radhi kabisa na watu hawa, hana tabu wala wao pia wapo radhi na Allah kutokana na yale ambayo walioahidiwa kwa Allah jalla waala, na wakashikamana katika ibadati, katika ibada wakashikamana katika hili na lile kuhakikisha wanapata yale ambayo walioahidiwa na Allah. Kwa hiyo na wao pia wamemridhia Allah jalla waala, waradu anhu, na wao wamemridhia Allah. Lakini Allah jalla waala pia anasema katika kuonesha fadhila za maswahaba, ubora wa maswahaba, nafasi za maswahaba katika mgongo wa ardhi, anasema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, Muhammad Rasulullah ni mtume wa Allah, Walladhina mahu ashiddau ala al-kuffari, lakini wale ambao waliokuwa nao na wale ambao waliokuwa pamoja na huyo Muhammad, ashiddau ala al-kuffari, tabia zao ni wakali mno kwa makafiri, ni wakali mno kwa wale ambao wanafanya uadui katika Uislamu, wao wanakuwa wakali sana. Ila sifa nyingine, ruhamaun bainahum, ni wenye kuoneana huruma kati yao, ni wenye kufanyiana upole kati yao, wenye kupendana kati yao. Tarahu, utawaona rukan sujadan, hali ya kuwa wamerukuu wanamwabudia Mola wao, hali ya kuwa wamesujudu wanamwabudia Mola wao. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, kufanya haya yote wanatafuta fadhla, wanatafuta nafasi kwa Allah jalla waala, wanatafuta malipo kwa Allah subhanahu subhana, lakini pia wanatafuta na radhi za Allah, Allah waridhie watu hao. Simahu, alama zao utakapoangalia, fi wujuhihim, zinaonekana katika nyuso zao, min athari sujudi, kutokana na athari ya kusujudu kumwabudia Mola wao. Aya bado inatufungamanisha kule kule katika fadhila za masahaba, sahaba ambaye baadhi ya kaume, baadhi ya watu wanaingia katika nafasi ya kumtukana sahaba au ya kumsema vibaya mmoja kati ya masahaba, baadhi kati ya masahaba, na kuona kwamba sahaba huyu kafanya hili, kafanya kwa matakwa ya nafsi zao tu. Hii ni jambo ambalo halipo katika Uislamu, na ushahidi huo au ushahidi wa mambo hayo ni kutokana na aya hizi tunazoziona. Allahu jalla waala anasifia watu hawa, anawaasna kwamba anawasifu na anaonesha fadhila zao katika Uislamu. Waqala taala, Allah pia anasema kwa kuonesha fadhila za masahaba katika Uislamu, anasema kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi ni umma bora zaidi, nyinyi katika nyuma zilizopita na wengine, nyinyi ndio mmekuwa umma bora. Kwa sababu gani? Kuntum khaira umma, mmekuwa umma bora, ukhrijat linnasi, uliotolewa kwa watu, kwamba nyinyi mmeletwa kwa watu ikiwa mpo katika chaguo bora zaidi kwa Allah jalla waala. Nafasi yenu ni kubwa zaidi, bora zaidi kuliko watu wengine waliotangulia. Lakini hii yote hatuioni isipokuwa kutokana na Allah jalla waala anatuthibitishia na kutuoneshea fadhila na nafasi za masahaba katika dini yetu ya Uislamu, ahbabu fillah. Lakini wa athna alaihim an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na mtume naye amesifia juu ya masahaba, sala na salamu zimfikie juu yake. Ushahidi tunaopata kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwa mtume sala na salamu zimfikie juu yake alisema, khairu ummati, watu bora katika umma wangu, watu bora katika huu umma niliyotumwa kwao, kwamba umma huu ambao tuliokuwepo sisi, watu waliokuwa bora katika umma huu. Mtume sallallahu akasema karne ni generation yangu, kizazi changu nilichokuwa nacho, hii karne yangu iliyokuwa nayo, kwa maana ya maswahaba, hao ndio bora katika huu umma. Lakini akasema thumma alladhina yalunahum, kisha baada ya hao wale ambao watakaowafuatia matabiuna, wale ambao watakaofuata baada ya maswahaba. Alafu Mtume sallallahu akasema thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao watakaowafuata, kisha wale ambao watakaowafuata, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ni ushahidi mwingine ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alikuja kuthibitisha juu ya ubora wa maswahaba, nafasi ya maswahaba, kwa kusema kwamba watu waliokuwa bora katika umma huu ni hawa watu ambao niliokuwa nao mimi, kizazi changu hivi sasa nilichokuwa nacho, kwa maswahaba. Kisha baada ya hapo wanafuatia wanaofuata, wanafuatia anayefuata, wanafuatia wanaofuata katika nafasi ya ubora. Hii yote ni fadhila za masahaba, nafasi ya masahaba katika Uislamu, makanatu sahabati fil islami, nafasi ya masahaba katika Uislamu, ahbabu fillah. Lakini ushahidi mwingine kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Nabii Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kutoka Abu Sa'id al-Khudri amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam zimfikie juu yake, la tasubu ashabi, msije mkawasema vibaya, msiwatukane maswahaba zangu. Maswahaba zangu au maswahaba wake ni wapi? Ni kila yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa muamini na pia akafa katika hali hiyo, usiwatukane. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza juu ya kuwatukana na kuwasema vibaya, hali ambayo imedhihiri katika baadhi ya watu, na vibaya zaidi, maasafi shadidi la kusikitisha, mtu anajinasibisha katika Uislamu juu ya kumtukana mtu nani sahaba miongoni mwa masahaba, kumtukana Umar, kumtukana Abu Bakari, kumtukana Aisha na wengineo katika masahaba.
Fadhila za masahaba, Mtume sallallahu alayhi wasallam naye anasema kwa kupitia hadithi ambayo aliyopokea Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu aliwahi kusema, la tasubu ashabi, msije mkawasema vibaya masahaba zangu, msije mkawatukana masahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, basi ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu i mikononi mwake, kwa maana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anaapa kwa Allahu jalla waala. Fawalladhi nafsi biyadihi, basi naapa kwa yule ambaye nafsi yangu i mikononi mwake. Au taki ahadukum fawalladhi nafsi biyadihi, basi naapa kwa yule ambaye nafsi yangu mikononi mwake. Lau anfaka ahadukum, lau angetoa mmoja wenu, lau anfaka ahadukum, lau angetoa mmoja wenu mithla Uhudi dhahaban, mfano wa mlima Uhudi ikiwa ni dhahabu, kwamba mtu amekaa amekusanya mali zake dhahabu nyingi sana, wingi wake na ukubwa wake zikawa zinafanana na sawa sawa na ukubwa wa mlima Uhudi. Lau angetoa mmoja wenu sadaka kwa ajili ya kuendesha Uislamu dhahabu kiasi cha mlima huo au mfano wa mlima huo, mlima Uhudi, lakini mabalagha muda ahadihim, isingeweza kufikia kiasi cha kibaba alichotoa mmoja kati ya hao maswahaba wangu, wala nasifahu, sio kibaba tu kujaa, hata ile nusu yake hawawezi wakafikia, mwezi mkafikia kwa kile walichokitoa wao maswahaba. Kwa mwanzoni mwa Uislamu, Uislamu unataka kwenda mbele, watu wapo katika hali ngumu, lakini wao walikopo wanafanya jitihada zao zote, mtu anafikia kumaliza alichokuwa nacho kwa ajili kwa kuendesha Uislamu. La tasubu ashabi, ile msije mkatukana sahaba yangu yeyote. Baadhi ya kaum, baadhi ya watu wanaingia katika hali hiyo, kutukana masahaba, kusema vizuri masahaba, kuwasema vibaya masahaba na mengineyo. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hata kama una mali kiasi gani ukaamua sasa inaitoa kwa ajili ya Allah, hauwezi ukafikia kile alichokitoa sahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na salamu zimfikie juu yake. Lakini walmuradu, na kusudia Mtume sallallahu aliposema ahadukum, anakusudia man aslama baada suluh al-Hudaybiyah, anakusudia wale waliosilimu baada ya suluh al-Hudaybiyah. Baada ya suluh al-Hudaybiyah wale waliosilimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia kuambia hivi kwamba hao waliowatangulia msije mkawatukana mkawasema vibaya. Fama baluna nahnu, sisi zimepita karne ngapi mpaka hapo tulipofikia, alafu tunapata jeuri, tunapata uwezo, tunapata ufasaha wa lugha kusema vibaya juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makanatu sahabati fil islami, nafasi ya masahaba katika Uislamu. Almuslimuna, Waislamu yuhibbuna jamia ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba kinachotakiwa kwa wao, wajibu kwa wao kuwapenda masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni wajibu wa Muislamu kwamba kumpenda sahaba miongoni mwa masahaba, wawe wapo katika miongoni mwa Ahlul Bait, yani watu wake wa nyumbani, ama wawe masahaba wengineo kwamba ni masahaba. Wajibu wa Muislamu kwa sahaba huyo ni kumpenda kwa kila sahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alaihi. Lakini wayatakiduna, na wanaitakidi hao Waislamu, anna hubahum, hakika ya upendo wao kuwapenda masahaba dinu, ndio dini. Hii ni miongoni mwa itikadi ya Muislamu. Unatakiwa uamini kwamba kumpenda kwako sahaba ndiyo dini inavyotuelekeza kulingana na aya tulivyoziona. Allah kuwasifia maswahaba, juhudi kubwa aliyoifanya katika kuendesha mbele Uislamu. Pia kulingana na hadithi tulizoziona, Mtume sallallahu alaihi wasallam anajaribu kuwalinda masahaba, kuwawekea ngome, hata katika kuwasema vibaya tu, msije mkafanya hivyo, kulingana na jitihada zao walizozifanya katika Uislamu. Kwa hiyo Waislamu wanaamini na kuitakidi kwamba kuwapenda hao maswahaba ni dini, lakini wa imani wa ihsani, sio kuamini dini tu ndio wanaamini ndio imani na vivyo ndio ihsani. Lakini wabughdhahum, wanaamini Waislamu kuwabughudhi na kuwachukia masahaba, kuwasema vibaya masahaba, kuwatukana masahaba, kufurun, ni ukafiri, wa nifaqun, na unafiki, wa tughyanu, vivyo na uovu katika dini ya Allah. Pia miongoni mwa itikadi za Muislamu inabidi tuzishike na tushikamane nazo kwamba kumchukia sahaba, kuto kumpenda sahaba, hii kulingana na imani ya Kiislamu, huyu mtu huyu ameingia katika uovu, pia ameingia katika unafiki. Sio hivyo tu, amekufuru na kupinga aya tofauti tofauti za Allah, amepinga hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni amekufuru, ametoka katika Uislamu kutokana na imani yake hiyo. Wa afdhalu sahabati, lakini bora ya maswahaba, kwamba maswahaba ndio bora ya umma, lakini wao kwa wao pia wamezidiana fadhila.
Kwa hiyo yule sahaba ambaye aliwazidi wenziwe kwa fadhila Abu Bakar ni Abu Bakar ambaye watu wengi sana wanamtaani, wanamsema vibaya, wanamtukana, hili na lile wanalifanya juu ya Abu Bakar wakidhihirisha chuki zao kwake yeye. Lakini vile vile thumma Umar, baada ya hapo anafuatia Umar kifadhila, thumma Ali, kisha anafuatia Ali. Wahum, na hao tuliowaona alkhulafau rashiduna, ndio viongozi ambao walimfuatia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuongoza umma wa Kiislamu. Lakini wal a'immatu almahdiyuna, hawa ndio vile viongozi ambao waliongoka katika dini yetu hii ya Uislamu. Thumma baqiyatul asharatu alladhina sammahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa basharahum bil janna. Kisha baada ya hapo wanafuatia wale 10 ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabashiria kuingia peponi, kwamba kuna watu 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja majina yao kwamba hawa ni miongoni mwa watu wa peponi. Na ni jambo la kuliangalia na kulinakili katika vichwa vyetu. Haihitajiki kwa Muislamu yeyote kuwa na jukumu la kuweza kutoa pepo au kubashiri pepo au kutoa bishara ya moto, kwamba mtu amekukera ukasema mtu wa motoni, mtu amekufurahisha wewe ni mtu wa peponi. Kwa Muislamu jambo ambalo haliruhusiwi, ghairu jaiz, isipokuwa kwa kile ambacho kilichothibiti dalili. Kwa mfano watu hawa 10 ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabashiria kwamba hawa ni watu wa peponi, hum ba'dul a'immatul khulafa'il arba, baada ya wale viongozi wanne tuliwasema kwamba wale pia walibashiriwa pepo, alafu akafata Talhatu bin Abdullah, ni Talha bin Ubaidillah wa Zubair bin al-Awwam, lakini wa Sa'd bin Abi Waqqas wa Sa'id bin Zaid wa Abdurrahman bin Auf wa Abi Ubaidah Amir bin al-Jarrah radiyallahu anhu, kwamba hao vile vile wanafuatia kwa ubora baada ya wale viongozi wanne tuliowaona Abubakar, Umar, Ali na Uthman. Lakini wasahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na masahaba wa Mtume sala na salamu zimfikie juu yake, masahaba wa Mtume wale ambao tuliwazungumzia waliokutana na Mtume wakamwamini na wakafa katika hali hiyo, masahaba wa Mtume kulluhum udulu, katika imani ya Kiislamu, katika tauhidi, katika akida ya Waislamu iliyokuwa salama ni kuamini kwamba wote waadilifu, na wala sio kusema kwamba fulani si mwadilifu, Abubakar si mwadilifu, Umar si mwadilifu, sijui huyu, na kutwani katika maswahaba wa Mtume. Haitakiwi. Miongoni mwa akida iliyokuwa salama kwa Muislamu kuamini kwamba wote hawa ni waadilifu, wasikatu, lakini pia vile vile ni waaminifu wa mu'minuna salihuna, na pia kuamini kwamba hawa wote walikuwa ni waumini waliokuwa wema, laisu masumina, na kuamini pia kwamba hawa walikuwa hawajawekewa ngome yoyote anidhunubi, juu ya kufanya madhambi, wal maasi, na maasi, kwamba hawa sio walikuwa wamelindwa na Allah kwamba hawaingii katika madhambi, hawaingii katika maasi, hapana. Walakinnahum, lakini wao abadu nasi min al-ithm, wamejiepusha zaidi na madhambi, kwamba walikuwa wako mbali zaidi na madhambi. Wa akrabuhum, na vile vile ni watu ambao waliokuwa karibu zaidi ila taubati, kutubia kwa Mola wao na kufanya uchamungu kwa Mola wao. Katika itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa na itikadi iliyokuwa salama katika Uislamu kwamba kuamini hawa wote maswahaba ni waadilifu, waaminifu, na vile vile ni waumini waliokuwa wema, na kuto kusema kwamba wao walikuwa ni maasumin, wenye kulindwa na kufanya makosa kama walivyokuwa baadhi ya mitume au walivyokuwa mitume. Hapana, wao walikuwa wanaingia katika makosa, katika madhambi, lakini wao walikuwa wako mbali zaidi na madhambi, bali walikuwa karibu zaidi na uchamungu na kutubia kwa Mola wao kila pale wanapofanya jambo ambalo wanaliona alimridhishi Mola wao subhanahu subhana. Famin ahsani alqawl, hakuna kauli ambayo ilikuwa bora zaidi fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi, katika masahaba wa mtume na wake zake, atwahirati, wake zake ambao waliotaharika, japokuwa kuna baadhi ya watu wanatwani na kuwasema vibaya baadhi ya wake wa mtume sallam, akiwemo Aisha, wakimtupia shutuma za uzinifu na mengineyo. Kutokana na hali hii, mathalan unapinga mienendo ya aya za Allah, unapinga mienendo ya hadithi za Mtume sallam, haupo katika Uislamu kulingana na imani hiyo. Lakini kitu cha kukiangalia na kitu cha kukinukuu kwamba sahaba radhi Allah zafikie juu yao wamefanya mengi sana katika Uislamu kwa kiasi ambacho wao walikuwa wanajitoa kwa nafsi zao, mali zao na mengineyo walikuwa wanayafanya katika kutetea Uislamu. Mtu alikuwa angalii nyuma kwamba mimi sijui nitaacha hichi, sijui nitaingiza ufakiri, nitafanya hivi, katika kuangalia Uislamu.
Inakuwaje mimi na wewe na mwingine leo anakuja kuleta twani, kuleta maneno mabaya kwa masahaba? Makanatu sahabati fil islami, nafasi ya masahaba katika Uislamu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahbabi fillah, makanatu sahabati fil islami adhima, nafasi ya masahaba katika Uislamu, katika dini yetu hii ni kubwa mno. Yafaa kwangu mimi, kwako wewe na kwa mwingine, endapo atakapoona mmoja kati ya sahaba anavunjiwa heshima au anafanyiwa jambo lolote, kulichukia jambo hilo na kulikataza kwa vile anavyoweza. Akiweza kulizuia kwa mkono wake basi azuie, akiweza kulizuia kwa mdomo wake basi azuie, asipoweza basi achukie hata katika nafsi yake, sio kwamba wanafurahia wakati ambapo sahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume, awe ni Abubakari, awe ni Omar, awe ni Uthmani, awe ni nani, wanatukanwa, naye akiwa ametulizana na ametulia. Ama itikadi ya Kiislamu, itikadi iliyokuwa sahihi kwa Muislamu ni kuwafuata masahaba hawa na vile vile kuheshimu yale ambayo waliokuwa wakiyafanya katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala shaka, na wala hakuna jambo la kutia shaka, anna qatla al-khulafai thalatha, hakika ya kuuawa kwa makhalifa watatu, viongozi watatu ambao ni Omar. Omar yeye aliuawa pia akiwa katika swala, anaswalisha alfajiri, akaja kusababishiwa jeraha ambayo ilimsababishia umauti. Lakini wa Uthmani, na Uthmani naye vile vile alikuja akauawa, wa Ali, na Ali naye radhiallahu anhum, radhi za Allah ziwafikie juu yao, ardhahum wa rahmahum, kana bitakhtiti min a'dai alislam. Hakuna shaka kwamba haya yote yaliyofanyika katika kuwaua hawa makhalifa, kuwaua viongozi hawa wa Uislamu, ilikuwa ni miongoni mwa mipango mbinu ya maadui wa Uislamu. Kwa maadui wa Uislamu ndio waliotengeneza njama hizo na kwenda kuwadhuru masahaba hawa, minal Yahudi, miongoni mwa Mayahudi ambao walishikamana katika kufanya hayo, walmajusi, na wamajusi, lakini walmunafikina, pia na wanafiki walishiriki katika jambo hilo, alladhina, ambao damara alislami batuluhum wa kufruhum, walikuja wakauchafua na kuharibu Waislamu kutoka na batili zao na ukafiri wao. Wakad kutilu shuhada, na vile vile imani ya Muislamu natakiwa uamini kwamba masahaba hao wote waliouawa waliuawa hali ya kuwa ni mashuhuda kwa Mola wao, insha Allah, endapo Allah akiwa amehitajia hilo kwa masahaba hao. Ahbabu fillah, kwamba miongoni mwa itikadi za kuamini katika Uislamu kuuawa kwa masahaba hawa ambao ni Umar, Uthmani, Ali, kuuawa kwao hii ni katika dhuluma na mipango mbinu iliyopangwa na Mayahudi na Manaswara na Mayahudi na vile vile na wanafiki munafikuna. Hao ndio ambao waliopanga takhtiti hizi, waliopanga mbinu hizi kwa ajili ya kuwaua au kupunguza nguvu katika Uislamu, kutokana na kuona vile ambavyo walivyokuwa wanafanya jitihada katika kuendesha mbele Uislamu. Na wengineo ambao wanawachukia masahaba hawa au miongoni mwa masahaba hawa tuliowataja, hawa wachukizwa kwa sababu hizo hizo, na wao ndio waliofungamana kiasi kikubwa katika kutekeleza haya. Wanawachukia kwa sababu wao walienda kupiga miji yao ambao walikuwa wanafanya mambo yao ya ajabu, walikuwa wanafanya mambo ambayo hayapo katika Uislamu. Baada ya kwenda kuchukuliwa miji ile kuingizwa katika Uislamu thabiti, Uislamu unaohitajika, wao wakaanzisha chuki na kuanza kuchukia watu hao na kuwatukana, bali kufanya mambo tofauti tofauti ya kuonesha kwamba fulani alikuwa ni mbaya, fulani alikuwa si mwadilifu, fulani alikuwa anafanya hili anafanya hili, si kingine isipokuwa chuki ambazo walizozitengeneza kutokana na yale ambayo yaliyotokea kipindi cha nyuma. Ahbabu fillah, makanatu sahabati fil Islam, nafasi ya masahaba katika Uislamu ni kubwa. Mimi, wewe na mwingine, ni wajibu wetu kuangalia nafasi hizi, ni wajibu wetu kuangalia yale ambayo waliokuwa wanayafanya masahaba na kushikamana nayo, kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowahusia masahaba kwa kuambia, jamani, shikamaneni na mienendo yangu, pia shikamaneni na mienendo ya wale ambao waliokuwa pamoja na mimi, au wale ambao watakaonifuatia mimi, ambao ni viongozi au makhalifa ar-rashidun. Akasema Wadhu alaiha binawajib, katika kushikamana nazo suna hizo, kushikamana nayo mienendo hiyo ya maswahaba hao Abubakar, Umar, Ali na wengineo waliopita, kushikamana na mienendo yao, mshikamane binawajiz, kwa meno ya magego, kwamba ushikilie kweli kweli, na ndio mwenendo wako wa kimaisha katika mgongo wa ardhi mpaka pale utakapokutana na Mola wako. Ahbabu Rasulullah, makanatu sahabati fil islami adhima, nafasi za masahaba katika Uislamu ni kubwa. Usiridhie endapo atakapokuwa anasema vibaya na kutukanwa sahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume. Usiwe ni mwenye kuchekelea wakati ambapo anasema vibaya mke miongoni mwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa umefanya hivyo, innaka minhum, na wewe basi utakuwa katika kundi hilo kulingana na yale ambayo yanofanyika na wewe unafurahia na kuyachekelea. Jambo unaliweza kulizuia kwa mkono wako lizuie, jambo ambalo unaliweza kulizuia kwa ulimi wako lizuie, jambo ambalo unaweza kulichukia ndani ya nafsi yako lichukie, ili mradi kunusuru fadhila hizi, ubora wa masahaba katika dini ya Uislamu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma.